Karibu katika kipindi cha leo. Uko na mimi SESSAN Msafiri. Nipende kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kipindi hichi, lakini pia nipende kukushukuru kwa namna ambavyo umetufuatilia katika YouTube, Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Tunaendelea katika kipindi hichi cha leo, na leo mimi SESSAN Msafiri nitakuangazia kwa nini haufanikiwi. Kwa hiyo hoja kubwa ya leo ambayo nitaijenga ni kwa nini mimi sifanikiwi. Ndio, kwa nini wewe haufanikiwi. Ukiwa kama mtumishi, mfanyakazi, kama mjasiriamali, kama mfanyakazi, kama mfanyabiashara, kama mkulima, kama mfugaji, au kama mtu ambaye hana kazi maalum, kwa nini haufanikiwi? Unajua, mafanikio sio bahati nasibu. Mafanikio yanakuja baada ya kufata kanuni fulani fulani hivi, kanuni ambazo kiuhalisia ni za msingi sana, ambazo zinaweza zikakupelekea katika hayo mafanikio. Kuna msemo mmoja unasema yaani kwamba mafanikio huja baada ya kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo kumbe kuna matatizo fulani fulani hivi ambayo unatakiwa either uyatatue au yatatuliwe kwako ili upate hiyo kitu ambayo inaitwa success. Na leo tutaenda kuangalia mambo hayo ambayo yanazuia usifanikiwe. Kwa nini haufanikiwi? Kuwa mtu wa malengo. Sikiliza, malengo ni muongozo wa kukuwezesha au kukufikisha katika jambo lolote ambalo umekusudia. Sikiliza, malengo ni maono, na kuyaweka malengo ni kuweka bayana maono au vitu vya muhimu ambavyo wewe kama mfanyakazi, wewe kama mjasiriamali, wewe kama mkulima, kama mfugaji, kama mfanyabiashara unapaswa kuvifanya ili kupiga hiyo hatua ambayo umeiona. Malengo lazima yawe smart. Na akisema smart ninamaanisha yawe specific, yawe measurable, yawe attainable, yawe realistic, yawe achievable, lakini yawe na time. Kwa specific ni kwamba yawe hususan, yawe mahususi, yawe yamejiridhisha katika kila kitu ubora, lakini yawe yanalenga kitu fulani ambacho ni halisi. Achievable ni malengo ambayo yanatakiwa yawe yanaweza kufikika. Usijiweke malengo ambayo unaona kabisa wewe mwenyewe hata ukikaa ukasema, lakini haya malengo ambayo nimeweka, mbona ni makubwa sana. Measurable ni yale ambayo yanaweza yakapimika. Yaani kila baada ya mwezi, kila baada ya wiki, kila baada ya miezi mitatu, miezi misita, robo moja, mwaka mzima, unapima unasema kabisa kwamba kweli nilianza na mtaji wa 100,000, lakini sasa hivi nina mtaji wa 200,000. Kweli nilianza na shamba ekari 1, lakini sasa hivi nimelima ekari 5. Kweli nilianza na duka dogo, lakini sasa hivi nimepanua duka langu limekuwa kubwa. Kweli nilianza na wanafunzi watatu, lakini sasa hivi na wanafunzi wa 10. Unaweza ukayapima. Realistic ni malengo ambayo ni halisia. Usikae leo ukalala ukawaza kujenga nyumba yenye gorofa 10 na huku hata hauna shilingi 5 mfukoni. Hapana rafiki. Fikiria kwanza namna ya kupata hizo shilingi 5, ndipo baadaye ufikiri namna ya kujenga gorofa 10. Fikiria kwanza namna ya kujenga gorofa 2, ndipo baadaye ufikiri namna ya kujenga gorofa 10. Yaani yawe very less, yawe halisia. Mtu ambaye anafanikiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona ukweli, uhalisi, anaweza kuona. Lakini time bound ni malengo ambayo yana muda mahususi. Malengo ambayo yanatakiwa yawe na muda mwafaka. Kwamba haya malengo yangu ni ya mwezi mmoja. Haya malengo yangu ambayo naweka sasa hivi ni ya miezi mitatu au ni ya miezi 6 au ni ya mwaka mmoja, ni ya muda mfupi au ni ya muda mrefu. Malengo yoyote yana muda.
Kwa hizo ni sifa za malengo. Lakini jambo la kwanza, kwa nini haufanikiwi? Ni kwa sababu hauweki malengo. Na kama umeweka malengo na bado haujafanikiwa, ni kwa sababu malengo yako hayakuwa smart. Hayakuwa smart. Na kipindi unaweka malengo, unatakiwa ujiulize maswali kadhaa. Waingereza wana maswali haya ambayo ni mafupi mafupi, tunasema why, where, when, which, how, what. Kwa hiyo unakuta kuna 5 W's. What, why, where, when, which. Alafu kuna how hapo moja unaiongezea. Na haya ni maswali ambayo ni ya msingi sana. Yaani kabla haujafanya jambo lolote, kabla haujaweka malengo yoyote, unajiuliza haya maswali. What? What ni kwa nini? Kwa nini niweke malengo? Kama mjasiriamali, kama mfanyakazi, kama mtu ambaye anataka kufanya biashara, kama mkulima, unajiuliza nafanya hivi kwa ajili gani? Kwa ajili gani nifanye? Lakini unajiuliza where? Nafanya hii shughuli wapi? Either wapi nitapata malighafi au wapi nitaenda kuziuzia na zinaenda wapi? Where? Nataka kulima, nalima wapi? Nataka kufuga, nafuga wapi? Nataka kujenga nyumba, najenga nyumba wapi? Na sasa wapi na kwa nini vinaendana vipi pia? Yaani majibu lazima yaendane. Usijibu huku tofauti huku tofauti. Kwa nini nataka kujenga nyumba? Nataka kujenga nyumba ili niishi. Najenga nyumba wapi? Najenga nyumba kijijini. Je, hiyo ni sawa? Wewe unakaa mjini, unajenga nyumba kijijini ili uishi. Kama unakaa kijijini, jenga nyumba kijijini ili uishi. Lakini kama unasema unataka nyumba ya kuishi na wewe bado unaishi mjini na umejenga nyumba kijijini, basi fikiria upya malengo yako. Either unataka kujenga nyumba ili utapostaafu uishi, it's well and good. Lakini hauwezi ukajenga nyumba ambayo hakai mtu alafu wewe umepangisha. Unalipa kodi kule ambapo hakai mtu, unakaa kwa hewa kwa sababu haupo, na unalipa kodi huku unapokaa wewe mwenyewe kwa sababu umepangisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia malengo. Lakini unajiuliza, ili nipate nini? Haya malengo nafanya hivi ili nipate nini? Faida yake ni nini? Lakini kwa nini nifanye hivi? Why? Ila pia ni nafanya nini, nafanya kwenye nini? Na nafanyaje fanyeje how? Kama nilivyosema, haya ni mambo na ni sababu za msingi kwa nini hufanikiwi. Utaratibu wa kuweka malengo na bado hufanikiwi, yapime, yachunguze malengo yako. Je, ni malengo ambayo ni smart? Smart, S inasimamia specific, M inasimamia measurable, A inasimamia attainable au achievable, R inasimamia realistic, T inasimamia time, time bound. Na nimeelezea vizuri kabisa hapo namna ambavyo malengo yanatakiwa yawe, namna ambavyo malengo yanatakiwa uyaweke, na maswali ambayo unatakiwa ujiulize kipindi unaweka malengo yako. Kwa nini? Wapi? Kivipi? Nafanyeje? Lini? Ni mambo ya msingi kabisa. Malengo ndiyo darubini ambayo itakusaidia wewe kuona kile ambacho wengine hawakioni. Na hivyo ukiwa na malengo unaiona kesho yako, unaiona kesho kutwa yako leo. Upo leo lakini unaona kesho itavyokuwa, unaona kesho kutwa yako itavyokuwa. Uko leo umeanza ajira yako kwa sababu na malengo mazuri, unaona jinsi utakavyostaafu. Umeanza biashara yako leo, una mtaji mdogo wa 200,000, 300,000, lakini unaona namna ambavyo baada ya miaka 5, miaka 7 utakuwa na mtaji mkubwa sana na utafikia watu wengi na biashara yako, bidhaa yako itapendwa na itakutajirisha. Malengo very important. Na hivyo Kuyaweka malengo yako bayana itakusaidia kukupa bidii ya kufanya kazi ili kuyafikia. Kwa ni vizuri kuweka bayana. Nilikuwa nasoma pia hata katika vitabu vyetu vitakatifu, Biblia inasema, Mithali 21 mstari wa 5 inasema, "The plans of a diligent person leads to success." Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukichukua mipango mizuri au ukachukua mawazo mazuri ambayo hayo ndio malengo ambayo mimi naongelea, ukachanganya na bidii, unachopata ni mafanikio. Wajasiriamali au wafanyakazi au wafanyabiashara, wakulima, wafugaji waliofanikiwa ni wale walioweza kuweka malengo yao katika bidii na walioweza kuweka malengo yao kwa bidii na kuhakikisha kwamba maono waliokuwa nayo yakawa uhalisia, na hiyo ndio mafanikio yenyewe. Kwa ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni vizuri kuwa na malengo katika mipango yetu. Ulikuwa na mimi Sessan Msafiri siku ya leo. Kabisa, endelea kutufuatilia na usisite kucomment chochote ambacho umekiona ni kizuri, lakini kuendelea kuuliza maswali katika mitandao ya kijamii. Kwa heri mpaka siku nyingine. Mungu akubariki sana.